Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na shabiki wa Simba kwenda kuzungumzia mchezo ambao umefanyika pale mkoani Tabora kati ya Simba dhidi ya Tabora United. Mchezo umetamatika kwa mnyama Simba kuibamiza Tabora United. Bwana, hongereni kwa ushindi na unajisikiaje hivi sasa?
Kwanza najisikia furaha. Alafu nashukuru tumepata ushindi mnono, tumepata ushindi wa magoli mengi. Unajua ushindi wa magoli mengi nao unasaidia timu kama ile ambayo walikuwa na midomo domo mingi. Kwa hiyo tunamwambia Christina Mwagama, tulimwambia kwamba usicheze na Simba, cheza na hao vidampa wenzio. Simba sio kidampa. Simba ni timu kubwa Afrika. Simba ni dude likubwa Afrika. Aangalie mpira uliochezwa leo pale. Ni mpira wa kitaalamu. Mwalimu Fadlu kaweka vijana kitaalamu, wamecheza mpira mkubwa, hakuna nyuki wala hakuna dondola. Simba kagema asali katembea.
Bwana, mchezo leo ulionaje wakati Simba inaendelea kuifanyia ubaya ubwela Tabora United?
Asie Simba imezaliwa. Simba imezaliwa na inazidi kuzaliwa, na kila siku Simba inazidi kuzaliwa. Na yule mwalimu Fadlu anajua kuitengeneza Simba mpaka Simba inakuwa na ubora wa hali ya juu. Na nadhani kwenye msimu huu sidhani kama kuna timu inaweza kumsimamisha Simba kwenye ligi kwa mfumo huu ambao Simba anacheza. Sitegemei. Hata Tabora wenyewe wameona na wamekiri. Na jana nilisema yule msemaji wao Christina Mwagama anaweza kaingia mitini asihojiwe na waandishi wa habari. Sijui kama amehojiwa. Sijui kama kahojiwa nyinyi waandishi wa habari, sijui kama mlimuhoji Christina Mwagama.
Manake mlikusudia kuyafanya haya wana ubaya ubwela?
Ndio maana nimekuambia ubaya ubwela wa Simba unaanza nje na ndani. Na tulisema tunapiga ubaya ubwela popote, iwe mkoani, iwe Dar es Salaam, iwe nje ya nchi. Simba napiga ubaya ubwela. Na sisi tunaongoza ligi. Na jana nikakwambia Yanga wameshinda goli nyingi lakini hawafurahii kuongoza ligi kwa sababu tumewapa masaa machache ya kukaa kileleni. Afu turudi kwenye kiti chetu, wao waende pangoni kwao. Nilikwambia jana.
Bwana.
Sisi tuna kile kiti cha kifalme ni kiti chetu sisi Simba mwaka huu, ndio maana ubaya ubwela. Yanga tuliwapa kwa muda. Ndio maana jana nilicheka sana baada ya kuniambia Yanga wanaongoza ligi. Nikakwambia wanaongoza ligi kwa masaa machache tu. Alafu mnyama mwenyewe akicheza mechi yake anakaa kileleni saa 1 nioje. Leo na nioje sasa hivi saa 1. Ndio nakwambia tuko wapi sasa hivi?
Mko kileleni.
Huyo ndio mnyama. Tunaongoza shirikisho, tunaongoza ligi. Huyo ndio mnyama, hakuna mwingine. Yaani wengine wa midomo midomo tu inawaponza. Wanajiingiza midomo midomo tu.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela huo.
Yaani ubaya ubwela nje ndani. Yaani ubaya ubwela, unajua hata wanachukulia ile ubaya ubwela kama lugha ya kawaida. Ila ubaya ubwela ina vitu vimeongezewa ndani. Ili kwanza walifikirie. Sio lugha tu ya ajabu ajabu ya mtaani. Lugha ambayo imepikika, imepikwa, imeiva ndio ubaya ubwela. Unavyotaka ndivyo Simba anakuja.
Bwana, mchezo umeuonaje na Simba ya Davis Fadlu leo umeionaje?
Simba Davis Fadlu inazidi kuiva siku hadi siku. Kama ni biliani linaongezewa vionjo. Kila kukicha anaongezea vitu yule mtu. Hebu angalia mpira wa leo. Tabora unaojua wewe sio Tabora wale ambao unawasikia. Wametepeta wenyewe. Kwa kukutana na timu ambayo inacheza mpira wa kisasa, timu yenye kasi, timu haipumziki mwanzo mwisho. Hiyo ndio Simba ya Tanzania, Simba ya Dar es Salaam, Simba ya shirikisho, Simba robo finali.
Manake amtashuka tena hapo kileleni ndugu yangu?
Nani wa kutushusha? Kwa mpira ule ambao unaona wewe, nani kumshusha Simba kileleni? Atashusha mtu kwa dakika, kwa masaa, afu narudi wenyewe.
Bwana.
Tutashuka kileleni kama tulivyoshuka jana na kesho kutwa na mtondo kucha. Tutashuka vile vile, afu narudi kileleni, wale wenye mapango yao wanarudi kwenye mapango yao. Una huyo lift tu tulimpa mtu kwa muda, katoka ameshuka, tunaendelea wenyewe safari.
Kwa nataka kuniambia kwamba ubaya ubwela mnaendeleza mpaka mnachukua ligi kuu.
Yaani nimekwambia tunachukua ligi, tuna uhakika huo mwaka huu. Tunachukua shirikisho, tuna uhakika huo mwaka huu. Na timu ya Simba Queen inachukua ubingwa na vile vile. Tumeweka ubaya ubwela nje na ndani. Iwe mbinu yoyote Simba anatumia, mbinu yoyote unataka wewe Simba utafanya. Kuhakikisha Simba inafanya vizuri, inaletea furaha Tanzania, inaletea furaha na Simba, na sisi tunafurahi leo.
Ilionekana kwamba Simba ilionekana kama timu ambayo inapata goli moja moja, lakini leo imepata magoli mengi. Kulikoni? Mabadiliko haya yanaashiria nini?
Yanaashiria mabadiliko, yanaashiria Simba kuchukua ubingwa, anaashiria Simba kufanya vizuri, anaashiria Simba kuingia nusu finali shirikisho. Anaashiria Simba kuingia nusu finali shirikisho. Ndio maandalizi ambayo tunayafanya leo. Siku mbili hizi ya kuingia shirikisho, kuingia nusu finali shirikisho ili kutafuta ubingwa wa shirikisho.
Manake mnaenda kuchukua na ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Tuna uhakika mkubwa hakuna timu ya kutuzuia Simba. Hakuna timu ya kuizuia Simba shirikisho. Hata wenyewe wanaogopa kwa kushuka. Yaani hiyo draw itakayopigwa tarehe 5 na tarehe 6, wanaogopa kwanza. Nani atakaa na Simba? Nani atakutana na Simba? Mzee wa Runyasi. Hakuna mtu ambaye anakubali kukutana na Simba kwenye shirikisho.
Unataka kuniambia kwamba ubaya ubwela unaendelea mpaka kombe la shirikisho barani Afrika, mnaenda kuchukua ubingwa na kuleta Tanzania?
Kwa Simba hii ya sasa, Simba ya Fadlu inachukua ubingwa wa shirikisho, hakuna kumzuia.
Bwana, tuzungumzie sasa Tabora. Tabora ilifeli wapi?
Imefeli, imeingia na mfumo. Mfumo ulioingia ule wa kuifunga Simba, kumbe mifumo ile aliwafunga Yanga, akamfunga Azam, akatumia mfumo ule ule kufunga Simba. Kumbe Simba hii haifungwi vile. Hii Simba ya Fadlu iko tofauti. Kila siku inazaliwa. Leo vijana wadogo, yani maingizo mapya mengi.
Maingizo ya zamani yapo, afu Simba ni mchanganyiko. Vijana wadogo wenye kasi kubwa, vijana wadogo wenye uwezo mkubwa, vijana wadogo wenye pumzi kubwa, ndio wanafanya Simba hiyo role model wa Tanzania leo.
Imeonekana kwamba nyinyi Simba mnaonekana kwamba mmeweza sana Tabora United ambayo Tabora imefanya ubaya kwa Yanga, imefanya ubaya kwa Azam, lakini kwa mnyama Simba leo mambo yanageuka. Kulikoni?
Kama nilikwambia tutawapiga Tabora nje ndani. Tutawapiga nje ndani kwa sababu tunawaweza. Tabora hawezi kumsumbua Simba. Mtoto mdogo sana Tabora. Na nilikwambia mtoto mdogo sana, hana uwezo huo. Kidomodomo kimwaponza, na tulisema Mwagala kidomodomo kitamponza, atakimbia uwanjani. Na amekimbia uwanjani kwa sababu kidomodomo kimemponza Mwagala. Na tulimwambia, na maana Ahmed Ally akawa anacheka sana ukimwambia sawa Mwagala huwa anacheka. Ukimtaja Tabora huwa anacheka. Simba hawezi kuahidi hela wachezaji wake kwa sababu ya Tabora hata siku moja. Hana uwezo huo Simba kuahidi hela eti mkifunga Tabora mnapewa milioni 10. Simba hawana uwezo huo, hawataki. Simba ziko timu za kusema mtapewa posho, mtapewa bonus. Ziko timu za klabu bingwa za shirikisho, sio timu kama Tabora uiweke Simba hela.
Nasikia kwamba mmeharibu mizinga huko mkoani Tabora. Mizinga mingapi leo imeharibu?
Yaani leo mizinga mitatu.
Mizinga mitatu.
Mizinga mitatu, na nilikwambia tutapiga mizinga ya maana, mizinga ya atomiki. Sasa waangalie tunakokwenda sasa hivi, anayekuja mbele yetu ataumia zaidi.
Bwana, una neno gani la kumwambia Christina Mwagala, msemaji na afisa habari wa klabu ya Tabora United?
Yaani aache mdomodomo. Simba ni dude likubwa Afrika. Wanaliogopa kina Al Ahly, wanaliogopa kina TP Mazembe, wanaliogopa kina ASEC Mimosas. Atakuwa mtu mdogo yeye, aache mdomo mdomo, atulie, aangalie mpira unachezwaje. Aseme kama mwandishi wa kawaida, aseme kama mwandishi mkubwa kama Ahmed Ally. Ahmed Ally hajiamini, anawafunga vigogo wa Afrika. Ashindane naye.
Bwana, ina maana Christina Mwagala hawezi kushindana na mnyama Simba tena.
Hatoweza, hatoweza na hawezi na hatoweza na hatojaribu. Kila akiingia atagongwa. Aseme lini Tabora imemfunga Simba toka kuja Tanzania. Hakuna siku Tabora imemfunga Simba. Kwa hiyo Simba ni dude likubwa ambalo haiwezi kuchezwa na watoto wadogo.
Leo wana Simba mtalala saa ngapi na kesho mnaamka saa ngapi?
Kwanza leo ni siku nzuri, siku ya Jumapili, siku ya furaha. Tunalala tunaamka kesho mapema saa wenye kwenda kazini na kazini, wenye kunywa biashara na biashara zao. Leo tunao usingizi mzuri. Kama mwenye kunywa bia, anywe bia ishuke laini, inywe bia hii inashuka kwa sababu ya furaha aliyokuwa nazo watu. Tulitegemea leo, kuna watu wengi walitegemea leo tuangushe pointi ili wao wakae kileleni. Lakini kwa uwezo wa Simba hajaangusha pointi, kama mmoja mtu wa magoli mengi, alafu kamwacha ameana viatu Tabora.
Bwana, Mpanzu leo unamwonaje Mpanzu?
Mpanzu ndo mpishi mkubwa wa Simba pale mbele. Mpanzu ndo kaleta hali mabadiliko makubwa ya ushambuliaji mbele yamechagiza na Mpanzu. Hata magoli yaliyofungwa, kazi kubwa anafanya Mpanzu. Yaani nadhani unaona. Yaani Mpanzu ni mtu wa ajabu pale mbele. Amefanya Simba iwe nzuri mbele, asikombe mtu yote. Simba imekuwa na kasi, imekuwa na uwezo mkubwa wa kutafuta nafasi, uwezo mkubwa wa kupata magoli, kazi kubwa anaifanya Mpanzu pale mbele.
Bwana, nikutakieni kila la heri kuelekea kung'ang'ania pale juu kwenye kilele chenu cha wana Simba kwenye makoti mengi yenye baridi, maana nimesikia kwamba pale juu mnaona baridi sana nyinyi.
Baridi kuanzia shirikisho tunapata baridi, kuanzia shirikisho baridi, tunakuja kwenye ligi baridi, hadi dada zetu nao wanapata baridi kule kwenye Simba kule.